Kitu kimoja ambacho kinaitwa how to install VLC. Unaweza kuinstall VLC katika laptop yako au kompyuta yako kama ifuatavyo. Kwanza unatakiwa utizame operating system yako kama ni 32 bit au 64 bit. Kwa mfano mimi laptop yangu mimi hapa ina uwezo wa 64 bit. Hivyo unatakiwa utizame kama ni 64 bit au 32 ndipo uinstall, kwa sababu VLC zipo za 32 bit na 64 bit. Tutaanza jinsi ya kuinstall. Kwanza unatakiwa uende hiyo sehemu ambayo kuna application zako za VLC. Kama tukitizama, mimi hapa ninazo application zangu hizi hapa, nina 32 bit na 64 bit. Mimi tangu mwanzo nilisema kwamba ni kompyuta yangu ni 64 bit, kwa hiyo nita install VLC ya 64 bit. Tutaanza moja kwa moja, tutaenda kuikliki hiyo VLC, itatuletea ujumbe kama huu hapa. Anakwambia do you want to allow the following program make change to this computer? Hii anakuuliza kwa mfano kama hii program unataka kuingiza katika kompyuta yako. Hapa unamwambia yes. Kama hutaki unaweza kumwambia no, kama unataka unamwambia yes. Kwa mimi nitakubali, nitamwambia yes. Itakaa kidogo, itajilodi hapo. Hapa anakwambia please select a language. Unaweza ukachagua lugha yoyote ambayo unaifahamu wewe. Mfano mimi ninafahamu lugha ya Kiingereza, kwa hiyo natizama lugha yangu ya Kiingereza na ikliki, alafu namwambia okay. Kwa nitachagua lugha hapa English, nitakliki, alafu nitamwambia okay. Anakwambia welcome to VLC player setup. Kwa hiyo hapa unatakiwa u next ili uendelee mbele jinsi gani unavyoweza kuiweka hiyo VLC yako. Tutamwambia next. Hapa ni maelezo ambayo anakupa instruction jinsi VLC imetengenezwa mwaka gani na version gani hii ya VLC. Tunatizama hapa, tukitizama kuna maelezo ambayo ni mengi sana kidogo, kwa hiyo siwezi kuyapitia. Kipata hasa nitaandaa video nyingine kwa ajili ya kupitia hayo maneno. Kwa hiyo hapa moja kwa moja sisi tutamwambia next. Analeta hapa anakwambia choose component, yani component hizi ambazo zinasema kwamba yani ni kitu gani hiyo VLC iplay katika vitu gani na vitu gani na vitu gani. Kwa hiyo hapa unatizama kama kitu fulani mimi sitaki iplay, kwa hiyo unatoa right, alafu utamwambia next. Kwa hiyo sisi tunataka iplay katika kila sehemu, tukiplay video zetu au nyimbo au kitu chochote tu kile iplay. Kwa hiyo tutamwambia next. Hapa anakwambia destination folder. Hapa unachagua folder ambalo unaweza ukatia hiyo programu yako. Tayari unachagua folder ambalo unaweza ukatia programu yako. Ukitaka kuchagua programu ikae katika folder gani, unamwambia browse. Hapa browse ndipo anakuja, unachagua sehemu ambazo unataka video zako ziingie sehemu gani. Kwa mfano mimi nataka niache pale pale, kwa hiyo na cancel. Kwa hiyo video zangu mimi zitaingia katika program file, ambalo hiyo ni program file ambayo ni folder maalum ambazo kila application ambayo utaka install katika kompyuta yako zitaingia katika hilo program file. Kwa hiyo tutakuja hapa tutamwambia install. Tukimwambia install, hapo anaanza kuinstall. Tutasubiri kwa muda kidogo, akimaliza utaona jinsi itakavyokuwa.
Hapa tayari tunaona ishamaliza, anasema completing VLC Media Player setup. VLC Media Player has been installed on your computer. Click finish to close setup. Yaani hapa anamaanisha kwamba tayari umeshamaliza kuingiza VLC yako katika kompyuta yako. Anakwambia click finish to close setup. Yaani anamaanisha kwamba click hiyo finish, yani bonyeza button ya finish ambayo ni hii hapa kwa ku close hiyo setup yako. Kwa hiyo tuta close hapa. Kwa hiyo close inafunguka VLC yako. Shukran kwa kunisikiliza, fuatilia vipindi vizuri kutoka AB Graphic Design. Pia vile vile usisahau kusubscribe, kulike na comment katika YouTube channel yetu ya AB Graphic Design ili upate mambo mengi ambayo tumeandaa. Asanteni.